Vioja ambayo ilifanyika juzi. Nimesoma ya kwamba wale mawabunge wa nini wa upande ile ingine wanasema ati uchunguzi ifanyike, ijulikane kitu gani ilifanyika katika Bomas of Kenya. Tumesema alhamdulillah, alhamdulillah. Wamechukua wale macommissioners wanne wakiongozwa na Bi Cherera, ati wanashtakiwa ati walifanya maovu pale. Yale maovu ambayo yalifanyika kipimo ya juu zaidi yalifanywa na Bwana Chebuchetha, Bwana Chebuchetha na watu wale wenzake wake, wao ndio wamefanya maovu makubwa zaidi, na sisi tuko tayari kuona kwamba uchunguzi umefanyika na ukweli ijulikane. Manake mimi imerejeshwa. Nataka kuona kama haki imetendeka. Manake kabla hatujasafisha yale, kutakuwa hakuna haja ya Wakenya tena mwaka wa 2027 kurudi kwa kimoja tena kupiga kura. Hakutakuwa na haja mpaka tusafishe takataka ya Bwana Chebukati. Chebukati ashtakiwe kwa yale maovu ambayo amefanya dhidi ya watu wa Kenya. Yale ambayo amefanya ni crime against humanity. Natakikana apelekwe Hague, ashtakiwe kule kwa Hague. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mimi nataka nyinyi msikufe moyo, msimame imara. Baba bado wako na mnaona mimi tuna baba, unaona mimi yuko na wasiwasi, naona mimi niko na wasiwasi, eh? Ati wanataka kupeleka baba Bondo. Mwambie baba anajua njia ya kwenda Bondo, hahitaji wewe Ruto mpeleka yeye Bondo. Akitaka kwenda Bondo ataenda peke yake, lakini Wakenya wanasema baba aendelee, ama si?